Huyu ni Ummu Salama. Ilipita vipi ndoa yake? Mwanzo nataka tufahamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam wale wake zake aliyowaoa, aliwaoa kwa sababu, si kwa kuwa apenda wanawake. A'udhu billah, kama wanavyosema makafiri. Lau kama ingelikuwa ni hivyo, basi kwa nini awe wake wakuu? Mwanamke ana watoto wanne, mwingine ashaolewa akawa, mwingine afiliwa na mume wake. Kwa nini ndiye akaoa wake wakuu? Ingelikuwa malengo ni hayo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hashindi kuwaambia masahaba watawapa watoto wa kike wadogo wadogo. Nani atakataa kumwozesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani hatamani kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa binti yake? Nani? Lakini ukitizama utakuta kuna hikma kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila mke aliyemuoa. Katika kila mke aliyemuoa amemuoa kwa hikma. Na Ummu Salama radhiyallahu anha yatosheleza kuwa ni mwanamke aliyefiliwa na mume wake, ahitaji yule wa kumstiri na kumwangalia na kuangalia na watoto wake, na alikuwa ni mwanamke ana akili kama tutakavyotoa mfano, ambaye aweza kubeba ahkam zitakazotokea ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam azifikishe kwa umma. Alihitaji Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na wake zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mengi yanayotokea ndani ya nyumba ambayo umma hawaoni, wale ndio wabebe ile dini waifikishe nje, waifikishe kwa ummati Muhammad. Na ni mangapi tumeyasoma kwa mama zetu ummahatil mu'minin, mangapi tumeyasoma ambayo lau kama si wao kuwa wako ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tusingejua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yofanya hivyo, alikuwa akiwasaidia wake zake, akifanya hizi yale matangamano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ndani ya nyumba, nani atayafahamu? Hatuwezi sisi kuingia ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwangalia, lakini wake zake wakawa wanukuu zile ahkam na sheria zinazotokea ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sababu nyingine nyingi. Wala sio kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam apenda wanawake kuoa, akili ndogo. Ingelikuwa sababu niyo tutasema tena alikuwa hashindwi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaambia masahaba wake wawape binti zao wadogo wadogo, ikiwa hayo ndio malengo sallallahu.